Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza kuconvert hexadecimal number kwenda kwenye octal number. Tunaposema hexadecimal, it means that ni namba ambazo zinazokuwa kwanza kwenye hexadecimal, it means that inakuwa ni kwenye base 16. Hiyo tunasema kuwa ni hexadecimal. Lakini kwenye octal number ni namba ambazo zinazokuwa kwenye base 8. Octal number zinakuwa ni kwenye base 8. Sasa tutaenda kuona namna ya kubadilisha hexadecimal number kwenda kwenye octal number ambayo ni base 16 kwa urahisi. Mfano, ninaweza nikaandika nikasema labda A C ambayo ni base 16 iende kwenye binary, sorry, iende kwenye octal number, ambayo iende kwenye octal number ambayo octal ni base 8. Cha kwanza kabisa tutabidi kwanza kujua A siku zote inakuwa ina represent nini. A ina represent ni 10, then B inakuwa ina represent 11, C inakuwa ina represent 12, D inakuwa ina represent 13, E inakuwa ina represent 14, then F ina represent 15. Kwa hiyo tukija tukiangalia tumepewa A ambayo ukiangalia kwanza hapa A kwenye hii ni hatua ya kwanza kabisa utakayoifuata. Kwa hiyo utasema ni sawa sawa. Utakuja utaangalia A ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo tutaandika ni 10. C ni ngapi? Ni 12. Kwa hiyo utaandika ni 12. Utaandika 12. Then baada ya hapo tutakuja tutaangalia sasa iko kwenye base ngapi? Base 16 tunaipeleka kwenye octal number. Tunaipeleka kwenye octal number ambayo ni base 8. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza kabisa utakachokifanya utasema ni sawa sawa hii kitu hizi namba tunaziconvert kwanza kwenda kwenye binary ili kuweza kuipeleka kwenye octal. Lazima uziconvert kwenye binary. Hii ndio njia rahisi kuliko njia zote. Kwa hiyo utakuja kusema ili kuweza kupata 10, kwa hapa ilikuwa ni 10, 12. Ili kuweza kupata hiyo 10, 12, tunaweza tuka represent kwanza hizi bit zetu, tukazi represent hizi biti zetu ambapo tunaweza ukasema ni sawa sawa. Na je, hii 10 tunaipataje katika binary number? Tutaanza kwanza kuandika biti zetu ili kupata binary number ya 10 ambao tutaanza na 1, 2, 4, 8. Kwa utaanza na 1, 2, 4, 8. Ambayo tunasema sasa ili kuweza kupata 10, 10 ni sawasawa na kuweka hapa, hapa utaweka 1 na then jumlisha na huyu, hawa ambao hawajajumlisha watakuwa ni 0 na huyu ambaye hajajumlisha atakuwa ni 0. Kwa hiyo kuja ukiangalia binary number yetu itakuwa ni 1 1 1 0. Hiyo ni ya kwanza. Then ya pili ambayo ni 12, tukuja kuandika hapa 12 ya 12, 12 na itakuwa kama hivi. Tutakuja tutaanza kama kawaida na 1, 2, 4, 8. Then baada ya hapo tutaangalia kutoka kuanzia 1, 2, 4, 8, namna sasa ya kuiconvert kwenda kwenye binary, kwa maana lengo letu kubwa tunatakiwa tuipeleke kwenye octal. Ni Tutaangalia hizi biti zetu 1 2 4 8 12 sawa sawa na kusema nikisema huyu jumlisha huyu ninapata 12. Siwezi kusema huyu jumlisha huyu itapata 15. Kwa hiyo nitasema ni ambaye anaijumlisha nitasema ni huyu moja, then nitasema na 4, nitaweka moja, then hizi biti zote zitakuwa ni 0. Kwa hiyo kuja ukiangalia binary number ya 12 itakuwa ni hivyo. Sasa baada ya hapo ya kuconvert hizi binary number zangu ambazo nitaziandika hapa ni moja then 0 1 0 then 1 1 0 0. Hizi ndio binary number zangu ambazo nilizozipata. Nitazipeleka sasa ziende kwenye octal ambayo ni base 8. Then naweza nikaendelea. Binary number yetu tulikuwa tumepata ni 10 10, tumepata ni 10 10 1 10 10 1 1 1 1 0 0. Sasa ili kuweza kuipeleka kwenda kwenye octal, kwenda kwenye octal ambayo ni base 8, tunagawa mafungu manne. Tunagawa katika mafungu matatu. Tunagawa kwenda katika mafungu matatu ambazo ni nini? Ni binary, ili kwenda kwenye octal. Kwa hiyo ili kugawa kwenda kwenye mafungu matatu, kwa hiyo nitakuja nitaandika binary namba zangu hapa 1 1 0 1 1 0 0. Mafungu matatu nitahesabu 1 2 3, nitakata hapa. 1 2 3, nitakata hapa. Then itabaki ni 1 0. Kwa hapa naweza nikaongeza tu 0, haina effect yoyote. Then baada ya hapo nitakachokifanya nitazi count hizi namba, maana yake nitakuja ku represent hizi zina represent nini. Mfano nitaanza kwenye hii ili kupata hii maana yake nitaanza hapa chini nitaandika ni 1, ni 2, ni 4. Then 1 2 4, 1 2 4. Kwa nini natumia 1 mpaka 4 au natumia 3 bits? Kwa sababu tunasema katika always tunasema bit hizi kwenda kwenye octal maana yake inaanza ni 1 2 4 8, zinaishia 4, haifiki 8. Kumbuka octal ni base 8 lakini haifiki 8. Kwa hiyo tutazihesabu biti zetu 1 2 3, maana yake base yake ni base 8, haizidi 8. Kama haizidi 8 sisi tutazikaunti 1 2 4. Ukichukua huyu jumlisha huyu unapata 6 7. Kwa hiyo haitakiwi kufika 8. Ndio maana tuna count hizi biti zinakuwa ni biti, zinakuwa biti ni ziko tatu tatu kwenye octal. Lakini kwenye hexa tunatumia biti 4 4. Hilo ni la kuweka akilini. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakachokifanya nitazi represent hizi kwa namba zake kawaida 1 2 4 1 2 4 1 2 4, maana yake 1 mara 2 2, 2 mara 2 4, 1 2 4. Lakini kumbuka ni base 8, haizidi 8. Kwa hiyo nikizijumlisha zitaishia 7, hazitafika 8. Kwa hiyo then baada ya hapo nitasema hii namba yenye 0 hizi zenye 0 hatuzicount kwa sababu 0 haina namba. Kwa hiyo sisi tutakayoandika hapa tutaanzia kuanzia huku, tutasema yenye namba hapa ni 2. 2 hapa juu ndo kuna 1. Kwa hiyo 2 mara 1 ni 2. Kwa hiyo tutaandika biti ya kwanza ni 2. Then biti ya pili tutakuja tutasema hapa ni kuna 4. Kashusha hivi. Hapa kuna 4, 4 mara 1 ni 4, jumlisha huyu mara huyu ni 0, jumlisha inakuwa tu ni 0, 1 mara 1 ni 1. Then tutashusha tena biti nyingine na tutasema hii hapa huyu mara huyo ni 4, Huyu mara huyo ni 0. Kwa hiyo unaona 0 tu haina haja, huyu jumlisha huyo ni 0 haina haja. Kwa hiyo utajua kupata ni 2, huyu jumlisha huyo unapata ni 5, huyu jumlisha huyu kwa kuwa mna kujumlisha mwingine utaandika ni ngapi? Ni 4. Ni 4 ya. Huyu plus huyu ni 4. Kwa hiyo katika base gani? Base 8. Kwa hiyo ukija ukiangalia hivi ndio njia rahisi ya kuweza kuconvert binary number, sorry, ya kuconvert octodecimal kwenda kwenye octodecimal number kwenda kwenye hexadecimal kwenda kwenye octo. Kwa hiyo hiyo ndio njia rahisi, lakini kwa kuprove tunaweza tukaingia kwenye mtandao. Naweza nikaingia kwanza kwenye Google Chrome tukahakikisha, je, kweli hiki tulichokifanya ni sahihi? Tukaprove kwanza. Tunaweza tukaingia kwenye mtandao, tunaweza tukaandika yes, tunaweza tukaandika online converter, online ilikuwa ni hexa to octo, online converter hexa to octo, then tutasubiri ifunguke. Ya, tutaangalia online converter. Ya, tutafungua hii hapa. Nadhani kama kuna video zangu hujazifollow follow ili uweze kujua huo unahakiki maswali yako. Then tutakuja kusema ni hexa kwenda kwenye octo, lakini kama unakumbuka sisi tulisema ni tunatumia ni AC kwenda kwenye octo. AC ambayo ni hexa. Kwa hapa tutaingiza hexa yetu ambayo ni AC, then sisi tunahitaji iende kwenye nini? Kwenye octo, then tuta convert kama unavyoona hapo. Jibu ni 254 ambayo ndio hii tuliyoipata huku 254. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.